Huku chini mbona kumpeleka?
Mkono na Ajibu yupo.
Manza maneno yenu. Na ndo nasema hivi, katumia leo kigezo gani?
Amelizika na kiwango.
Kiwango kipi alichomuonyesha yeye?
Ajibu ana assist
Si hizi mechi assist
Mbuya,
14.
ngapi?
subiri kwanza tueleze. Wewe unacholalamika ni nini?
Artisti hizo artisti ndo za kwanza leo. Ile ndo 14 ndo anaiona leo artisti Ajibu.
Wewe usichokubaliana na Amunike ni nini?
Kwa nini hajamuita siku zote, amemuita leo? Kwa nini? Nani kamshawishi? Amemshawishi nini Ajibu?
Kiwango cha Ajibu.
Kiwango kwani Ajibu ana kiwango siku zote? Nani asiyejua Tanzania Ajibu ana kiwango?
Kwa hiyo ngoja njoo basi.
Sasa sikia nikwambie. Wewe bora wewe tunataka tusikie maoni,
Njoo sasa.
Maoni yangu mimi, ametumia kigezo gani kumuita hizo artisti kaziona leo?
sio kishabiki. Sikia nikwambie, kuna mwalimu wana vigezo vyao wanavyoviangalia na pia kuna vitu wanavyoangalia.
Uwezo hana, uwezo kaupata wapi?
Uwezo anao, lakini pia kuna vitu wanavyoangalia, discipline.
Wewe ndo Amunike, wewe Amunike.
Mimi sio Amunike, lakini kutokana na mimi jinsi nilivyomuona na anavyoelezea kwamba anavyoita wachezaji, anaangalia discipline, anaangalia uwezo uwanjani, anaangalia pia jinsi cooperation na wachezaji.
Sehemu ya matatizo ndo anampeleka Ajibu kwenye matatizo makubwa huko.
Sasa kule kuna matatizo gani?
Matatizo gani? Matatizo gani sasa?
Nyie hamjui kwa mbele kuna matatizo makubwa huko mbele tunakwenda. Nyie mnaona heri tunakwenda huko.
Matatizo gani? Kuna matatizo gani sasa?
Huko mnaona huko heri.
Yaani kwa nini hujafurahia Ajibu kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa?
Unatafuta tena habari kwangu. Ili upate nini wewe tena?
Tujue kwa nini hujafurahia Ajibu, kwa nini ameitwa?
Siku zote alikuwa wapi kumuita mchezaji wangu yule mzuri? Miaka yote alikuwa wapi kumuita? Amuite leo anamuitia nini?
Kocha ameangalia mipango yake, ameona sasa hivi ndo anafaa.
Mipango yake ipi? Kwani siku zote alikuwa mipango hivi kweli jamani? Hapa Ajibu ana artist nani anaongoza kwa artist?
Assist inaitwa.
Haya, mtajua nyie. Anaongoza nani?
Ibrahim Ajibu.
Sasa iweje leo hajamuite? Siku zote alikuwa wapi kumuita?
Alikuwa anaona labda acheze siku za karibuni.
Achezi wapi? Haya, Ajibu ana mechi ngapi kapumzika hajacheza?
Karibuni amecheza mfululizo.
Hapana, amesimama muda kidogo.
Kwa hiyo hili halijakufurahisha kama mwana Yanga.
Haijanifurahisha leo kumuita Ajibu. Siku zote alikopo wapi? Huyu Amunike alikopo wapi? Kumuita Ajibu leo kwenye matatizo na mpeka Ajibu. Mimi kaniuzi binafsi sijapenda kumuita leo Ajibu. Siku zote alikuwa wapi kumuita?
Angemwacha.
Angemwacha tu, kwa sababu tumelalamika mechi ngapi tunamtaka Ajibu. Ni mechi ngapi? Toka tumeanza ni mechi ngapi? Tunalalamika, tunalalamika.